Mtazamaji, matumaini yangu u mzima wa afya kabisa na umesherehekea vyema sikukuu yako ya Christmas. Hii ni Mlimani TV kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na huu ni wasaa wa Dunia Duara ambaye utakuwa nami Hija Shamte Abdalla kwa takriban nusu saa nikikujuza yale yaliyojiri kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Karibu. Na mtazamaji, tuanze kwa kuangazia habari za kitaifa kwa habari inayosema Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli amewataka Watanzania kukamilisha usajili wa laini za simu za mkononi kwa mfumo wa alama za vidole kama ilivyoelekezwa na Mamlaka ya Mawasiliano nchini Tanzania TCRA. Lakini pia ameongeza siku 20 kwa Watanzania ambao bado hawajakamilisha zoezi hilo kulikamilisha. Mwandishi wetu ana undani wa taarifa hii.
Vizuri kilale. Bonyeza vizuri. Haya, kandamiza. Haya, toa. Saidia kwa kidole. Haya, toa.
Kwa wale Watanzania ambao wengine walikuwa wamelazwa hospitalini, wamechelewa, wengine labda walikuwa wanasherehekea vizuri vizuri sherehe, wamejisahau kidogo kusajili laini zao, lakini wapo wengine ambao walikuwa hawajaelewa maana ya kusajili, labda kupitia wito huu watakuwa wameelewa. Nimeongeza siku 20. Nimeongeza siku 20 kuanzia tarehe 1 mwezi wa kwanza mpaka tarehe 20 mwezi wa kwanza. Wale ambao watakuwa hawajasajili laini zao, ninaomba TCRA wahusika wote wakate mawasiliano. Wakate nini? Mawasiliano.
Naam, na sasa tujikite katika habari inayohusiana na masuala ya afya ambapo Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Ummy Mwalimu amesema kuwa wapo katika mkakati maalum wa kuongeza idadi ya wahudumu katika vituo vya afya mbalimbali hapa nchini na hospitali ifikapo mwaka 2020 ili kutatua kero ya huduma za afya hapa nchini. Waziri Ummy Mwalimu amesema hayo katika ziara ya kushtukiza aliyoifanya katika hospitali ya Mwananyamala jijini Dar es Salaam.
Kwa hiyo mikakati yetu kama wizara, kama waziri, tayari tumeshaomba kibali cha kuajiri utumishi na tunaamini kwamba tutapata. Lakini sisi tumejiongeza kama wizara, na hili nilisema nadhani wiki mbili zilizopita, tunataka tuende mbali zaidi ya kusubiri hizi ajira ambazo zinakuwa chini ya wage bill, chini ya wage bill, fungu lile la serikali la mishahara. Kwa hiyo kwa mfano hapa tunataka kuanzisha utaratibu Mwananyamala, tuwaruhusu kwa kutumia mapato yao ya ndani waweze kuajiri watumishi wa afya, hususan madaktari, wauguzi na mapato yao kwa mwezi ni shilingi ngapi? Unaweza ukakaa tukaa.
Mheshimiwa, ya uchangiaji ni zaidi ya milioni 140.
Wanapata milioni 140 kwa mwezi. Kwa hiyo sasa kwenye milioni 140 kwa mwezi, na nimefurahi kwa jambo ambalo nawapongeza wao, asilimia 50 ya fedha ambao wanaipata wanaizungusha kwa ajili ya dawa, vifaa tiba na vitendanishi. Kwa hiyo tunataka tuweke labda asilimia 20 ya mapato yao waweze kuajiri watumishi, kwa sababu wataalamu wapo mtaani, ila tunabanwa na ile wage bill kwamba lile fungu kwa ajili ya mishahara linatubana.
Aidha, wakazi wa jiji la Dar es Salaam waliofika kupata matibabu katika hospitali hiyo wamelalamika juu ya changamoto mbalimbali wanazokumbana nazo hospitalini hapo.
Utaratibu ingekuwa tukifika tunapota, yani mtu anakufafanulia, tusingekuwa tunafikiria vingine. Lakini ufafanuliwi, unaambiwa tunafanya kwa sababu bado natafuta huduma. Mimi natafuta usalama wa mtoto wangu. Kwa hiyo sibishi mimi sana. Sitaki kubishana na daktari wala na nesi kwa sababu natafuta usalama wa mtoto wangu.
Kwa nini upande wenu mnachokihitaji ni kitu gani?
Huduma nafuu. Huduma nafuu. Huduma, unajua wanaweza ni watu wa chini. Watu wa chini ndio wanaweza.
Ndio wanapenda, sio wanapenda, ndio Mungu aliwaandikia kuzaa. Watu wa juu kuzaa sana hawapendi, watu wa chini ndio wanapenda kuzaa. Sasa huduma zikiwa juu sasa hivi kinachoendelea, kinachofuatia, watu watakuwa wanazalia nyumbani.
Mtu anakuja pale juu, unaulizia habari za mgonjwa wako. Cha kwanza unaambiwa kuna hela hapa 75,000. Ukijaribu kuuliza hiyo 75,000 vipi? Kuelekeza hawaelekezi. Yaani nadhani leo ndo mama katufungua akili alipokuja hapa kutuelekeza na nyinyi ndo tumeelewa kwamba kumbe hivi na hivi. Lakini tulikuwa tujui hata hiyo sijui anasema sijui first nini nini, hatuijui. Yaani leo ndo tumejua kumbe hiyo nani kwa ajili ya 75,000 kama mtu yani VIP mwenye uwezo wake. Sasa wengi wetu sisi ni kiwango cha chini. Umeona bwana? Mfano mimi nilipokuja siku hiyo pale kumtoa mwanangu, nimezuiliwa, nimeambiwa bila kulipa hiyo hela atoki huyu.
Akihitimisha ziara yake, Waziri Ummy Mwalimu amefafanua juu ya hoja maalum kuhusu kero wanazokumbana nazo wananchi hospitalini hapo.
Ila tumeona changamoto kubwa ni mbili. Changamoto ya kwanza, kuna mrundikano mkubwa wa wagonjwa na mgonjwa anakaa zaidi ya masaa 4, masaa 5 hajamuona daktari. Na hii kwa kweli inachangiwa na changamoto ambayo ipo, watu wengi wanafika Mwananyamala bila kuzingatia utaratibu wa rufaa. Kwa sababu upo utaratibu, unaumwa malaria huwezi tu kuja moja kwa moja Mwananyamala. Hii ni hospitali ya rufaa ya mkoa. Kwa hiyo ni maelekezo yangu, ningetoa rai kwa wananchi kuzingatia mfumo wa utoaji huduma za afya. Unaumwa malaria, nenda kwenye zahanati katika eneo lako, nenda kwenye kituo cha afya, alafu wale watakupa rufaa uje Mwananyamala. Lakini changamoto kubwa ambayo nimeiona na sijafurahishwa nayo, na hii medical officer in charge inabidi niseme, ni kuona kina mama wajawazito wakichangishwa bei fedha kwa ajili ya huduma za uzazi. Sera na miongozo ya Wizara ya Afya imeelekeza vizuri, huduma kwa wajawazito ni bure. Watoto wenye umri wa chini ya miaka 5 ni bure. Wazee wasio na uwezo ni bure. Kwa hiyo kwa Mwananyamala nimekuta hii changamoto, malalamiko ya wananchi wakisema wametakiwa kuchangia. Lakini hata hivyo, wakati nasema ni bure, ukija bila rufaa itabidi utoe penalty.
Hija Shamte, Mlimani TV, Dar es Salaam. Tukiwa bado tumejikita kwake Waziri Ummy Mwalimu, pia amesema kila mwananchi ana haki ya kuwa na bima ya afya ili kupunguza baadhi ya gharama zisizo na ulazima. Mwandishi wetu Aisha Salum ana undani wa taarifa hii.
Ni katika ziara iliyofanyika leo katika hospitali ya Mwananyamala jijini Dar es Salaam, ambapo Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Ummy Mwalimu akitembelea maeneo mbalimbali ya hospitali hiyo. Waziri Ummy Mwalimu ameeleza kuwa bima ya afya ni muhimu, hivyo anasisitiza na kuhakikisha kila mwananchi anatakiwa kuwa na bima ya afya. Hii itasaidia kupatikana kwa huduma za haraka na kuepusha gharama zisizo za lazima.
Na kwenye hili kwa kweli mimi nitaendelea kulisimamia bila uoga, kuhimiza wananchi kujiunga na bima za afya. Tukiendelea kubembelezana Watanzania tukasema mimi masikini, na mimi narudia tena kusema, wanahabari mko hapa, ni kweli Watanzania wapo ambao wanaishi chini ya kiwango kile cha $1 kwa siku ambacho kimewekwa na World Bank, Benki ya Dunia, lakini wako wengi wenye uwezo, lakini bado tuna ile mitazamo ya kutaka bure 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 bure. Bure nayo ni gharama. Bure nayo ni gharama. Na mimi narudia tena kusisitiza kuwa rai wa Tanzania ni lazima tubadilike, tujenge utamaduni wa kujiunga na bima za afya ili tuweze kuwa na uhakika wa matibabu kabla ya kuugua.
Lakini pia Waziri wa Afya aliendelea kwa kusema kuwa miongoni mwa mikakati aliyokuwa nayo katika Wizara ya Afya ni kupambana na magonjwa yasiyo ya lazima na kuendelea kupambania juu ya suala la bima ya afya.
Ajenda zangu kubwa zitakuwa mbili tu: kupambana na magonjwa yasiyo ya kuambukiza ambayo tunaweza tukapambana nayo bila fedha. Ni kuzingatia ulaji wa vyakula unaofaa, matunda kwa wingi, mboga mboga, kufanya mazoezi mara kwa mara, kupunguza chumvi, sukari, mafuta mengi, kupunguza unywaji wa pombe kupita kiasi, tunahitaji shilingi ngapi? Kuepukana na matumizi ya sigara na tumbaku tunahitaji shilingi ngapi? Na kupima afya yako angalau mara mbili kwa mwaka. Kwa hiyo nimeona maeneo ya kuweka kipaumbele ni kwenye haya mawili.
Wala sitaki kupoteza muda wangu, nitapoteza muda wangu kwenye mambo mawili. Bima ya afya ndiyo suluhisho la kumwezesha mwananchi wa kipato cha chini kupata huduma za afya bila kikwazo cha fedha mara atakapougua.
Nikiripoti kutoka katika hospitali ya Mwananyamala jijini Dar es Salaam, Aisha Salum, Mlimani TV, elimu kwanza.
Naam, hima wa Tanzania, asante sana Waziri Ummy Mwalimu kutukumbusha swala hilo la bima. Bila shaka ni muhimu zaidi kulizingatia ili kuweza kuhakikisha afya zetu zinakuwa bora zaidi. Na taasisi isiyo ya kiserikali TCE imeandaa mbio maalum kwa wakimbiaji, lengo likiwa ni kupata fedha kwa ajili ya uboreshaji wa dawati la kijinsia katika kanda maalum ya Dar es Salaam. Bupe Mwakyusa alifanya mahojiano mafupi na mkurugenzi mkuu wa taasisi hiyo na hii ni taarifa yake.
Na kwa sasa tunafanya project ya malezi chanya ambayo lengo lake ni kuweza kuhamasisha malezi chanya kwa watoto na ili kuweza kutokomeza ukatili na unyanyasaji kwa watoto. Kwa hiyo tumeandaa mbio za hisani kwa kushirikiana na jeshi la polisi ambazo zitafanyika kesho kutwa siku ya Jumapili pale mesi ya polisi Masaki, ambapo watu mbalimbali, wakimbiaji mbalimbali, hata wasio wakimbiaji watakuja ili waweze kukimbia umbali tofauti wa kilomita 20, kilomita 10 na kilomita 5. Lengo kubwa ni kuweza kuboresha ofisi ya dawati la jinsia ya kituo cha Central ambacho kinachohudumia kanda maalum ya Dar es Salaam, lakini pia hata watu kutoka sehemu mbalimbali, na tutaenda sehemu mbalimbali pia kuboresha mfumo wa utoaji taarifa wa vitendo vya ukatili na unyanyasaji dhidi ya watoto, pamoja na kuweza kuboresha au kuyajengea uwezo zaidi masanduku ya maoni ambayo yapo shuleni ili wanafunzi wawe na utaalamu na elimu nzuri zaidi ya kuweza kutoa taarifa. Kwa hiyo tunawakaribisha watu mbalimbali waweze kujitokeza, wakimbie, waweze kuchangia, wakimbie, kwa sababu lengo ni kuweza kuzifikia hizo huduma tulizoweza kuzisema. Kwa hiyo wanaweza kutufikia sisi, tupo Mlimani City pale tunafanya usajili wa tukio hili hapa, na watu waje ili waweze kushiriki siku hiyo, siku ya Jumapili, na waweze kupata medal. Lakini pia popote walipo sehemu yote Tanzania, mtu anaweza kukimbia na anakuwa ana app yoyote, atatupa tu confirmation nimekimbia kilomita kadhaa, na tutampa basi medal yake ambayo hii ni medali inayoonyesha kwamba wewe ni Mtanzania ambaye umeweza kuchangia jitihada za kuweza kutokomeza ukatili dhidi ya watoto.
Labda na kabla hamja plan hicho kitu, ni changamoto gani ambayo kubwa mliiona kwamba ipo katika swala la malezi, lakini pia katika madawati ya kuripoti ukatili wa kijinsia?
Changamoto kubwa ambayo tumeweza kuiona ni kwamba vitendo vya ukatili dhidi ya watoto imekuwa ni kama tunasema ni haki inayokiukwa sana nchini Tanzania. Hiyo si mimi nasema, ni kulingana na ripoti za jeshi la polisi kuanzia miaka 2017 na miaka ya nyuma mpaka ripoti ya mwaka huu ya 2018 mwaka 2019, na ni kati ya watoto wa miaka 7 mpaka miaka 14. Mbaya zaidi, vitendo hivi vinakuwa vinafanyika na ndugu wa karibu kabisa, mjomba, shangazi, babu, kaka, na vitendo hivi vinakuwa haviripotiwi, na hata vikiweza kuripotiwa kwa madawati ya jinsia, ndugu baadaye wanakuja wanazitoa zile kesi, wanasema mambo haya tutakuja kuyasolve wenyewe kibinafsi binafsi, kwamba tutasolve kimila, tutasolve kifamilia, ila wanaozidi kuangamia wamekuwa ni watoto. Ndio maana tumeona tufanye jitihada za kuweza kutoa elimu na kuweza kuwaunganisha wadau mbalimbali ili tuweze kuifikia zaidi jamii na kuweza tuseme kuja sasa na meno fulani ya kuweza kuwafikisha katika vyombo vya sheria hawa watu wanaofanya vitendo hivi vya ukatili na unyanyasaji dhidi ya watoto.
Naam, asante sana Bupe Mwakyusa kwa taarifa hiyo, na taarifa yake Bupe Mwakyusa inatupeleka katika mapumziko mafupi. Tukirejea ni habari za burudani na michezo. Na mtazamaji, tumerejea na sasa tuanze habari zetu za michezo kwa kuangazia mchezo wa bao, ambapo rais wa mchezo huo wa bao hapa nchini Monday Likwepa amesema kuwa mchezo huo unaendelea kuzorota licha ya kupendwa na hayati baba wa taifa la Tanzania Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Mwandishi wetu Akrem Kumbata amefanya mahojiano na rais wa mchezo huo na haya ndiyo mazungumzo yao.
Tunaona mchezo wa bao ulikuwa ni mchezo pendwa miaka ya nyuma. Hata rais wa kwanza hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliupenda mchezo huu, kila alikokuwa akienda alikuwa akibeba bao.
Vipi hivi sasa mchezo huu maendeleo hapa nchini Tanzania?
Nafsi mimi nikiri kupitia Mlimani TV kwamba sikuwa na ushabiki, nilikuwa nacheza mchezo wa bao tangu umri mdogo, lakini sikuwa na ushabiki wa kuusimamia na kuongoza mchezo wa bao. Unapokubali kuusimamia na kuongoza mchezo wa bao, maana yake unaomba kuwa maskini. Mchezo huu hauna kipato. Mchezo huu si wa kibiashara. Kwa hata kama ungeandaa timu kubwa, kukawa na vilabu vingi sana vinacheza, hata 200 vicheze, hakuna atakayetoa hela kwa kiingilio. Hakuna. Kwa ni mchezo ambao unachezwa, labda utumie njia mbadala zingine, labda ulete wasanii wengine waje wapige mziki pale huko bao unachezwa, na bao haitaki kelele. Mchezo wa bao unahitaji utulivu wa akili, hautaki kelele. Unatakiwa mtu anayetulia sana akili, kwa sababu ana masomo mengi sana.
Na mtazamaji, basi taarifa hiyo ndiyo inaweka nukta ya Dunia Duara kwa siku hii ya leo. Ulikuwa nami Hija Shamte Abdalla, kwa niaba ya wote waliofanikisha Dunia Duara kukufikia popote pale ulipo, ninasema shukran na kwaheri kwa sasa.